너 최다희 알지?
Hatimaye mrembo akaanza kwa kumuuliza, unamfahamu Chai Dahe?
정하준 관계도
Unajua ni nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Hajun? Sasa bwana mdogo anamjua mrembo ambaye anauliziwa, ikabidi kuwauliza.
우리가 같은 편이 될 수
Sasa mtoto wa kike anamuuliza, unajua nimejaribu kufikiria jinsi walivyo karibu,
아님 말고.
au wewe hujawahi kufikiria?
왜?
Sasa akamuuliza, kwanza kwa nini unaniuliza? Au unamzimikia mshikaji? Jamaa huyo hateterekagi kabisa, katulia.
거슬려.
Akamwambia, sikiliza nikwambie, mimi ni wa kimieyusho tu kama jinsi ambavyo wewe uko. Chuma hiki ni cha mwaka 2020, 2020. Sasa tunaelekea mpaka katika familia ya Chai Dahe.
채다, 같이 배드민턴 나가는 거 안 잊었지?
Anakumbushwa hapa na mshikaji wake Jung Hajun kuhusiana na michezo ambayo hivi karibuni wanakwenda katika mashindano.
하준이.
Mama akamuuliza, nani huyo? Binti akasema Hajun.
너 걔랑 아직도 같이 다니니?
Bado unatoka naye huyo kijana?
어.
Eh, ndio.
걔도 너무 믿지 마.
Usimwamini sana huyo kijana. Hebu kaa naye mbali kidogo.
하준이 그런 애 아니야.
Mama huyo mbona hayuko hivyo?
알아.
Wewe huwezi kujua.
남는 건 너랑 나야.
Huwezi kujua mwisho wake itakuwaje.
잘해.
Kwa hivyo fikiria vizuri.
잘 먹었습니다.
왜 더 안 먹고?
Wakati wa majibizano hapa na pale, binti ilibidi sasa kama kuacha chakula sasa. Amesusia. Na mama, mimi hata mood sasa ya chakula tena, appetite imekata. Mama yake huwa hamuelewi sana binti, ni kutokana na maisha waliokulia.
다니까.
Design kama anaona binti hasomeki sometimes.
안 지웠. 이거 어떻게 알아?
Basi tunakuja kwa yule mkorofi hapa kwa upande mwingine kule chuoni sasa.
맞아, 그 새끼가 글 내리라고.
Unaweza ukakuta labda Hajun ameniripoti, unajua. Mwenzake anamwambia, oya, sikia nikwambie, yule demu huyu hapa amekuja.
아, 왜? 하여튼 정하준도 가만 보면 걔 호구라.
Sasa wakaanza kuongea kwa sauti kwa makusudi.
아니,
Unajua Hajun mtu fulani hivi mwepesi sana kumchezea akili.
남자랑 그런 것
Tazama jinsi ambavyo tumemchezea akili hivi karibuni.
남자가 호구 새끼인가?
Ni jamaa fulani hivi wa kimeyusho sana, sijui kwa nini watu wanamwamini.
그 눈빛 뭐냐?
Oya, mbona kama unatushangaa hapo?
얌전한 척은 혼자 다 하더니
Unajifanyaga uko poa sana kwa kila kitu.
뭐 착한 척 하는 거 정하준 따라하는 거냐?
Unajifanya wewe ni Hajun, sio?
또
선배.
Sasa huyu binti aliyokuwa anakuja huku ni yule Baek Yun. Akataka kwenda kumsaidia binti.
선배도 호구 새끼 되기 싫으면.
Chaida akamwambia, nafikiri halikuhusu lolote nalofanya mimi na yeye, isipokuwa tu labda kama na wewe unataka pia kuwa kwenye hiyo safari. Kinachotokea ni kwamba pale chuo wanamjaji huyo binti kana kwamba anawapanga wanaume. Kwa hiyo sasa binti akamwambia hayakuhusu, labda kama na wewe unataka kuwa miongoni mwao. Basi mwana akakasirika, akapanic. Mbona anajifanya anajua sana na mambo kama hayo. Love Lies, bonge moja la picha. Sasa tunaenda mpaka upande wa pili. Leo sasa Lia G anaamua kwenda yeye mwenyewe kutafuta muziki ambao atajifunza kitu ili kusudi awe anatengeneza ngoma kama hizo.
어제 걔네 일하기로 했어?
Hebu niambie, plani ikoje?
어? 뭐
Wanapanga kwenda kufanya mazoezi?
했던데.
Nafikiri wanapata muda mwingi sana wa kufanya mazoezi kwenye part time yake.
어떻게 돼가냐?
어?
Jana ilikuwaje?
펭수 좋아해? 펭수 좋아해? 펭수 좋아해?
아, 진짜.
Niliona ulivyokuwa ukimtumia mtoto wa kike message kama anapenda kitu unachopenda wewe.
몰라.
그래, 뭐 그렇게 잘 돼가는 것 같진 않더라. 만나긴 하냐?
Unajua sikudhani kama mambo yataenda.
어디서?
그냥 학교?
야,
Baada ya hapo anamwambia chuo.
뭐냐?
학? 뭐?
학교에서만 만나면 친구, 밖에서도 만나면 썸. 너 이거 진짜 몰라? 야, 휴학생이 나도 아는데.
Basi walikuwa wanachati na kupeana plani za kesho yake.
야, 나
Unajua siku inayofuata sasa wanaelekea katika mashindano. Mashindano ambayo yatakuwa ni ya kimichezo katika chuo chao.
연락도 애밖에 안 와? 어?
Tazama, huyu mwana ni mtu pekee ambaye akiwa na kitu lazima ataniambia mimi. Wewe mjinga, mbona hunijibu message? Uko wapi saizi? Niko na Eugene hapa.
또 나만 빼고 또.
학원 안 가냐, 너?
Unajua kabisa mimi saizi siji shule, si ndio? Mwanangu sina nguvu kabisa. Nimeachwa baba. Oh, unaniacha na mimi tena wakati unajua mimi nishaachwa.
보러 갔지.
Sasa agiza baga, mimi nakuja.
거 있어서 온 거라니까.
Niko mahala kuna vitu nanunua. Wewe nisubiri nakuja. Haina noma, fanya chapu basi.
너.
Poa.
아.
Sasa tazama Son Buya wakati anapita pita akakutana na demu wake. Kumbuka washaachana Min Yeon. Hawa ndo wale ambao wanahonga vitu afu baadaye wanadai. Mwana kaenda sasa kumind. Baada ya kufika pale kashika simu yake. Akamwambia wewe sikia nikwambie, nilipe simu yangu.
물어내!
Faster mwanangu, nilipe simu yangu.
어떤 증거 있어?
Una ushahidi kwamba mimi ndo nimeivunja? Wewe mwenyewe si unaiona? Unataka ushahidi gani tena? Simu hii hapa, wewe ndo umeivunja.
콜라가 못 걸어 넘어가냐? 어?
Unawezaje kukaa hapo na unajua kabisa umeharibu kitu changu? Lipa basi. Mtoto wa kike kamaliza, kaanza kukusanya vyombo.
물어내, 빨리!
Wewe hutaki kunilipa au inakuwaje?
손 좀.
Hebu nipe mikono yako.
손,
Mikono yangu?
됐네.
물.
Akamwambia haya, tabasamu. Sasa mwana kuna kitu kapewa. Kuja kufungua mkono hivi, kaekewa ketchup, tomato.
케첩? 케찹?
Yaani unaniwekea ketchup mimi? Ketchup. Upande wa pili sasa ni binti huyu Chaida hii pamoja na Jung Ya Jin wakiwa wanaendelea kupata mazoezi hapa na pale kwa sababu kuna mashindano ambayo yanataraji kufanyika pale chuoni. Sasa hawa kutoka katika idara ya science, wale wanaochukua masomo ya science watakuwa timu moja.
배드민턴 연습.
아,
Mchezo huu unaitwa badminton, ni kama mchezo wa tennis.
아니.
Ukiuangalia utafikiria wanacheza tennis, ila huu si mchezo wa tennis.
그래서.
Kwa hiyo hapa mtoto wa kike alikuwa na chati na Lian Ji, mwana wa pekee ambapo amewahi kubahatika kumpiga mtoto kiss, chuo kizima kikajua babake. Sasa Jun Hajun leo alikuwa hapa wakifanya mazoezi pamoja kwa sababu wataingia katika ile shindano wakiwa wawili.
재밌다. 상금 타면 신촌에 술 마시러 갈까?
Hivi tukipata zawadi labda unapanga tutaifanyia nini? Zawadi? Ndio.
나
Basi kijana akamwambia pengine labda baada ya kila kitu, si unaweza tukatoka pia.
아니, 그냥 뭐. 학교는 지겹잖아.
그래.
Kila kitu ambacho basi alikuwa ameomba, kijana alikubali kila kitu.
연습도 할까?
Anamwambia sasa tumeshapumzika, turudi tena tuka practice kidogo. Hatimaye sasa ni mwaka 2020 kama ambavyo unaona. Sasa ni saa ya kwenda sasa katika mashindano yenyewe.
야, 이거 복식 경기 아니냐?
그러게. 저 팀은 쟤 혼자 다 하네.
Watu sasa wakawa wanaanza kujadili, lakini kama hii mbona si inatakiwa wacheze kama timu?
카리나.
Wakati huo kuna wanafunzi wawili walikuwa wanakuja upande wa pili, mmoja tumbo likawa linamsumbua.
마무리 좀 하고 있어.
Anamwambia hebu ngoja niwahi kidogo toilet, mambo hayajakaa vizuri.
아, 근데 어떻게 하라고?
Sasa mimi nitakaje hapa peke yangu? Mtoto wa kike ana mind. Lakini alipokuwa ametazama upande wa kulia akamwona Eugene yuko pale. Eugene ndo yule Lian Ji.
웬일로 너가 7대1.
Kwa nini uko peke yako?
어.
Sio kawaida yako. Akamwambia ndo hivyo.
정외과가 이기겠네.
Inawezekana timu ya siasa wanaita politics team, inawezekana wakashinda.
저렇게 잘하는 거야?
Basi Eugene akawa anamsifia Hajun.
다 하잖아. 혼자 나왔어도 될 듯.
Basi binti akacomment akasema mimi sidhani kama huu ndio mchezo, timu wako watu wawili, mbona anacheza kila kitu yeye mwenyewe tu?
그냥
Kwa hiyo kuna wengine wanaboeka.
왜?
Kwa nini unaboeka?
아, 오정식이 배탈 났대.
Jungsik anaumwa tumbo, ameenda uani.
야, 너 오늘 할 거 없으면 나랑.
라켓 어딨어?
Huna mpango wa kufanya chochote?
어?
Sasa kijana akamwambia kama mshikaji anaumwa, twende wewe mimi na wewe tukafanye timu moja. Utakubali? Kumwambia ndio.
진짜 고마워.
Asante sana.
우리 미리
Sasa tutapata wapi racket? Karaket ndo wako kampira ambako wanakatumia. Hii chapter ambayo tunaitazama inaitwa upande wa pili wa mstari au shilingi. Maana yake ni kwamba mtu mnaweza mkawa mnaelewana kwenye upande mmoja, Ila kuna upande wa pili huwa mnakinzana. Sasa tazama, baada ya break ya kwanza brother man anaenda anamsifia, anagonga na mwenzie. Hapo uwanjani ni yeye tu peke yake anasifiwa kwa sababu sasa anacheza mwenyewe. Unaweza kuona hakuwa anamtengenezea nafasi mwenzie, yani kabinti akachaida hii kaonekane nako kako kwenye competition. Ili lilikuwa limemnyima raha sana.
저럴 거면 지 혼자.
Akaja mshikaji wake, huyu ana matatizo gani lakini si mlitakiwa mcheze pamoja?
내가 잘 못하니까.
Basi binti akawa anajipa lawama. Nafikiri labda kwa sababu mimi siko poa sana.
잘못하고.
Sio swala la wewe kutokuwa vizuri, ni jinsi anavyofanya yeye.
안녕하세요.
Wakaja sasa wale wambea ambao mara nyingi kule chuoni pia huwaga wanamtengenezeaga huyu mtoto wa kike zengwe. Wakaanza mambo yao.
잘해봐요.